Kwa mara nyingine unakutana nami Jivenga hapa. Leo nimekuletea movie kali kabisa kutoka Tanzania. Najua utakuwa unamfahamu Steven Kanumba ambaye alikuwa na ulimwengu mkubwa na utawala mkubwa katika ulimwengu wa filamu nchini Tanzania, lakini bahati mbaya alifariki. Ikumbuka tu tarehe 7 ya mwezi wa 4 ni siku ambayo tunakwenda kukumbuka siku ya kifo chake, lakini pia katika kipindi hichi ambacho tunakumbuka kifo chake, nimekuletea movie yake kali ambayo ilipendwa na watu wengi. Nikurudishe nyuma kwa kuchambua vipande ambavyo vilikuwa vitamu sana kwenye movie hiyo. Devil Kingdom ni filamu ya kusisimua ya Kiswahili iliyoongozwa na Stephen Kanumba, mwigizaji maarufu wa Tanzania. Filamu hii inachangia mwigizaji wa Nigeria Hansi Anuku na wahusika wengine wakali. Kwenye hii movie humu ndani yupo Kajala Masanja, lakini anatumia jina Tracy na alikuwa ni mpenzi wa Kanumba. Lakini Kajala anaonekana kuchoshwa na hali ya maisha ya Kanumba, hivyo anaamua kutoka na mwamba mwingine. Alafu mwamba anamvimbia tu nyumbani kwake, hamna shida wala nini, kitu ambacho kilimuumiza sana roho Kanumba. Of course Kanumba mundani ni wale wamba ambao elimu mtaji, lakini pesa ndogo na kipato chetu tunachoingiza kinakuwaga ni kidogo sana, hivyo mrembo akulizika nayo kabisa maisha ambayo anayo Kanumba. Afu huku nyumbani familia inamtegemea kwa sababu yeye ndiye mtoto wa kiume ambaye anategemewa nyumbani, amesoma pia mdogo wake inahitaji yeye afanye kazi ili amsomeshe kwa sababu babake alifariki akiwa mdogo, hivyo mbaki yeye mdogo wake na mama yake. Ambos anaingia kwenye mawazo makubwa ambayo hakujitakia kabisa. Mungu anambariki bwana. Kanumba anapandishwa cheo kazini, mwisho wa siku anarudi anamfuata demu wake Tracy na kumwambia kuwa amepandishwa cheo na inabidi warudiane. Demu anakubali, anarudiana, lakini anavyoenda kumwambia mama yake lengo la kutaka kumuoa, mama yake anakataa kwa sababu ameshajua kuwa mwanamke yule sio mwanamke mzuri kwa Kanumba. Tracy ambaye ni Kajala anaendelea kumshawishi Kanumba kufanya vitu vya ajabu. Mwisho wa siku anabadilika tabia na kuiba ofisini hela nyingi sana. Ofisi inagundua, inamfukuza kazi Kanumba. Tracy anamwacha, anaendelea na maisha yake. Kanumba anarejea kwenye maisha magumu zaidi hata ya mara ya kwanza, kitu ambacho kinamfanya anaingia kwenye kishawishi. And finally Kanumba anaingia kwenye vishawishi vya kuingia kwenye chama ambacho ni cha kishirikina. Dunia ya uovu ilitawaliwa na shetani Hans Anuku ambaye ana utawala wa kikatili juu ya watu wake. Steven Kanumba anaingia kwenye mji wa shetani baada ya kupotea njia, anakumbana na maajabu ya kushangaza, watu wenye sura za kutisha, mazingira yenye giza na mifumo ya uovu. Shetani Hans Anuku anatambua kuwa mtu mpya ameingia na kuanza kumtesa kwa nguvu zake za kiroho. Kanumba anajaribu kukimbia, lakini kila sehemu anaelekea ina vizuizi vya kiroho. Watumwa wa shetani wanamfanyia mazingaombwe na kumtishia kifo. Anaona mateso ya waliopita waliokumbwa na mamlaka ya shetani. Steven Kanumba anagundua kwamba njia pekee ya kutoka ni kumpinga shetani kwa nguvu ya Mungu. Anapambana na yeye kwa vita ya kiroho, lakini hii ni mwanzo tu. Filamu inamalizika kwa cliffhanger. Shetani hajashindwa kabisa, bado anaendelea. Uigizaji bora wa Steven Kanumba na Hans Anuku walitoa kilele cha uhalisi, matumizi ya vichekesho na mazingira ya kihorror. Muziki wa kusisimua uliongeza hofu na msisimko. Je, ina sehemu ya pili?